Tunataka kuelekea sasa kule Kilifi, mahali Kiswahili iliundwa kwa Mama Aisha Jumwa.
www.djwarship.com.
Haya, haya, haya. Hey! Mimi ndiyo shangazi wa taifa, the one and only Mekatilili wa Menza of the 21st century, kutoka huko pwani ya Kilifi. Mimi nimefika hapa hivi leo na nataka niwaombe, niwaambie watu wa Eldoret, watu wa Uasin Gishu, watu wa Rift Valley, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3:11 inasema ushike sana ulicho nacho kabla mtu mwingine hajakuja kukuchukulia. Na mimi nataka niwaombe mushike sana William Samoei Ruto kabla mtu mwingine hajakuja kuwachanganya. Na nataka niseme hivi, sisi watu wa pwani mumetuona wengi sana hapa, tumeamua na kwa sauti moja tulisema tutatoka kutoka mapango ya mganga tuingie katika mpango wa William Ruto. Kwa hivyo mjue sisi kwa yale mapango ya yule mganga tulitoka, na saa hii tuko kwa mpango na William Ruto, mpango wa kuinua uchumi kutoka mashinani, mpango wa kuzungumzia wakulima wetu, mpango wa kuzungumzia blue economy kule kwetu pwani. Na nataka niwaombe, huu ndio wakati, manake ni sasa, na kama si sasa, na kama si sasa. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, mimi Aisha Jumwa niko poa kama mnavyoniona. Sasa yule mzee, wale wazee watatu ambao wanatuhangaisha katika hii nchi, wataweza kusukumana kweli na sisi? Hata mi peke yake hawawezani, siniwezi, si ni kweli? Sasa mimi nataka tukubaliane, nyinyi watu wa Rift Valley, huyu William Samoei Ruto ni kijana wenu, lakini sisi tunawaomba, kwa sababu si kiongozi wa kijiji, kwa sababu si kiongozi wa region, ni kiongozi wa kitaifa. Sisi tuko tayari kutembea na yeye, na tunawaomba nyinyi mumpe ruhusa na nyinyi mushikilie hii ngome, aende sehemu nyingine za nchi, aende akaombe kura, ili sisi wote tupate matumaini na tupate kupata kiongozi aliye na mpango, si ndio? Mumemruhusu, mumemruhusu aende Pwani, aende Northeastern, aende Western, aende Eastern, na sisi sote tutaweza kufaidika kama vile alivyosema ndugu yangu Kimani. Mutupee tu kwa miezi 7 tumlete hapa akiwa anapigiwa gwaride hapa, si ndio? Si ni hivyo? Sisi tuko na rais, na mkiangalia katika hili jukwaa hapa kuna kila yani Kenya yote hivi leo iko hapa, including Malala mwenyewe. Na hiyo tunawapea signal. Ukiona Malala hapa tunapeana signal, tunawaambia hii ndio line, si ndio?
Tunawaambia nini? Hii ndio line. Alijaribu yule mzee kule pwani akashindwa, ati akasema anaenda kupanda mlima. Kina Kimani Ichung'wah wakamwaga mafuta, akateleza, akaanguka. Ati anachukua yule mzee mwenye amejaa manyororo, ati apambane na kina Malala kule Western. Tunawambia my friend, watu wanaheshimika kule, na sisi tutashikana na tutahakikisha tumeleta sura ya uongozi, uongozi thabiti. Sio mtu unamfuata mtu hata chakula yenyewe akikula anasinzia. Alafu wana hiyo story, unaona ya deep state. Deep state ni kama ule mwanaume anaambiwa bibi anaenda, yeye anasema hata akimchukua hatafanya kitu. Hiyo ndio deep state yetu, msidanganywe. Ni wanaume hawana ladha. Wanasema ati ukimchukua bibi anaenda, anakwambia yule bibi hata akienda hatamfanya kitu. Akishatoka sasa nje akiambiwa vitu vimefanyika anasema lakini si sana. Si hiyo ndio deep state hiyo? Wanaambiwa urais unaenda na William Ruto, wanasema oh, hata akipata hatatangazwa. Hao ni wanaume waoga. Kwa hivyo sisi ndo real deep state, si ndio? Kwa hivyo vile tuko na chama ya kitaifa inaitwa nini? Inaitwa nini? Wamesikia hao? Kwa vile tuko nyumbani leo hapa, nataka wasikie. Tuko na chama ya kitaifa inaitwa nini? Tuko na mpango unaitwa nini? Tuko na president the fifth anaitwa nani? Wataweza kutupanga wale? Wataweza kutupanga? Ati hatufanyi nini? Ati nini? DJ wanasema nini